Nini imetokea?
Baba anasema kwa miaka 2 alikuwa hawezi kutembea kabisa, alikuwa analala kwenye godoro.
Yuko wapi?
Huyu kuna kwenye hema la wagonjwa.
Ndio, aha.
Lakini mara baada ya maombi sasa hivi ametembea na amenyanyua fimbo, ameinuka kwenye godoro.
Njoo, njoo, njoo hapa madhabahuni. Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Huyu kaka anasema kwa muda wa miaka 12 tumbo lake lilikuwa limejaa.
Lilijaa miaka 12.
Ndio, na leo amekuja tumbo limejaa. Mara tu baada ya maombi tumbo limenywea kabisa.
Tumbo limenywea.
Ndio mtume, na anajisikia vizuri.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Baba anasema kwa miaka 3 alikuwa anatembelea hii fimbo.
Ndio.
Lakini mara baada ya maombi amenyanyua hii fimbo, anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Baba hapa amekuja na mkewe. Anasema leo ghafla wameamka, mdomo umepinda na miguu hawezi kutembea kabisa.
Ndio.
Mara baada ya maombi mtume, mdomo umerudi kama kawaida na anatembea peke yake.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa. Kila
Apostle, kuna muujiza mwingine huku kwenye hema la wagonjwa.
nini imetokea kule?
Mama anasema kwa miezi 3 alikuwa hawezi kutembea na leo amekuja na bajaji.
Miezi 3 wamemleta leo.
Ndiyo mtume. Ndiyo amekuja na mtoto wake hapa.
Nini kimetokea?
Lakini mara baada ya maombi sasa hivi anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Huyu mtoto babake anasema kwamba alikuwa hawezi hata kusimama.
Hata kusimama.
Na leo amekuja amembeba, lakini mara tu baada ya maombi mtume, unamwona binti anatembea peke yake.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Pamoja na babake mtume.
Njoo hapa. Mpigieni Yesu makofi mazuri. Nini imetokea?
Kaka hapa toka mwezi wa 11 mwaka jana alivimba miguu na alikuwa hawezi kutembea mpaka ashikilie magoti.
Alivunjika.
Alivimba miguu, alivimba miguu, alikuwa hawezi kutembea mpaka ainama ashikilie magoti.
Alivimba.
Na leo pia amekuja hivyo, lakini baada ya maombi amechukua tu amesimama na anatembea.
Simama, njoo hapa. Tembea.
Apostle, kuna muujiza nje huku.
Nini imetokea?
Apostle, baba hapa kwa miezi 6 alikuwa hawezi kutembea bila ya magongo mawili.
Ndio.
Na wote wametokea Lindi na mke wake.
Aha.
Mara baada ya maombi mtume, baba anatembea bila magongo.
Magongo mawili.
Ndiyo mtume, kwa miezi 6.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine huku kwenye hema la wagonjwa.
Nini imetokea?
Mama hapa amekuja na mama yake, anasema alikuwa hawezi kutembea kwa miaka 6.
Aha.
Lakini sasa hivi mara baada ya maombi anatembea.
Miaka 6.
Ndiyo mtume.
Aha.
Na sasa hivi amechukua hatua, anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Dada hapa kwa miezi 2 mguu wake ulivunjika ukawa hauungi kabisa.
Ndio.
Na leo amekuja akishikiliwa na shangazi yake pamoja na ndugu yake mwingine.
Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi dada amesimama na anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa mama. Wewe ulikuwa huwezi kufanya nini?
Nimeamka asubuhi siwezi kuongea, siwezi kutembea.
Umeamka huwezi kuongea leo.
Siwezi kutembea leo.
Hata kutembea ulikuwa huwezi. Mama, wewe ni nani yake?
Mimi mke wake.
Alikuwa hawezi kutembea, hawezi kuongea.
Yani imemkuta tu asubuhi ghafla tu, yani alianza kuchoka mepesi, yani umepinda kabisa.
Na mdomo ulikuwaje? Mdomo ulipinda. Sasa umekuja naye hapa, naona amekuleta.
Nimekuja na bajaji mpaka hapo, hata nguvu ya kumnani alikuwa hajiwezi chochote.
Kwa kwenye bajaji mmemtoa. Nini kimetokea sasa hizi?
Sasa hivi anaweza kutembea, hata chooni pia ameweza kwenda mwenyewe na mdomo pia anaongea kama hivyo unavyo.
Mdomo ulikuwa umekaa pembeni. Sasa uko pembeni tena.
Ndio. Sasa hivi anaongea.
Uko pembeni tena mdomo.
Hapana, umekaa sawa.
Pigia Yesu makofi. Hutateseka tena. Mikono ya giza imeharibiwa. Huyu baba alikuwa amelala kwenye godoro. Ulilala kwenye godoro. Hili hapa. Wewe ndio umemleta. Kwa muda gani ameteseka?
Miaka 2.
Alikuwa hawezi kutembea.
Alikuwa anatembea kwa shida sana.
Kwa mmemletaje leo?
Tumekuja na bajaji mpaka hapo karibu.
Mkamlaza kwenye godoro. Nini kimetokea?
Anasema kidogo
Baada ya maombi nini kimetokea?
anaweza kutembea kidogo.
Unaweza kutembea. Mwanaume umepona, muinue. Umepona kabisa. Tembea nifuate.
Apostle, pana muujiza hapa.
Nini imetokea? Say hallelujah. Huyu alikuja na hilo godoro. Liko wapi godoro? Alikuja amelazwa kwenye godoro. Amekuja akalazwa pale kwenye godoro na ameinuka mwenyewe tukimuona pale. Sema amen. Baba, hutateseka tena. Kaa kwenye kiti pale. Pigia Yesu makofi. Nini kimetokea pale?
Huyu mama hapa, mtoto wake ana miaka 2, alikuwa hawezi kula chakula chochote hapa.
Ndio.
Yes, lakini sasa hivi anasema amemnunulia keki amekula.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Baba, umekuja unatumia hiyo. Tumia ulivyokuwa unatumia. Umekuja nayo? Ulivyokuwa unaitembelea, tembea ulivyokuwa unatembelea. Ndio umekuja hivyo, hivyo. Sema asante Yesu kwa kuniponya. Umepona. Niangalie hapa. Fanya hivi. Tembea. Chukua hatua. Chukua hatua. Chukua hatua.
Mtume, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Dada huyu anasema alikuwa anasumbuliwa na uvimbe kwenye mlango wa kizazi kwa muda wa miaka 11, lakini mara baada ya maombi anatafuta uvimbe hauoni kabisa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, pana muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu mtoto hapa kwa zaidi ya mwaka alikuwa hawezi hata kucheka.
Ndio.
Muda wote amenuna tu.
Mtoto huyo.
Mtoto huyo hapa. Lakini baada ya maombi sasa hivi anaweza hata kucheka akafurahi.
Pigia Yesu makofi. Umefurahi? Nani yake yule?
Mimi naitwa Juma Rashidi.
Wewe nani yako?
Kutoka Tanga.
Ni babake?
Mimi babake.
Alikuwa acheki?
Alikuwa acheki, alikuwa aongee, lakini sasa hivi kuongea hawezi, lakini naona na furaha kidogo.
Ameanza kucheka.
Lakini kuongea hawezi.
Pigia Yesu makofi.